Lakini mbona hajaikata? Ipo na hii ni yako bebi, milele na milele.
Nani tena huyo?
Alo, we nani?
Mimi Dr. Martha, nimekuja kuimung'unya bebi wangu.
Toba. Sasa Mwantumu kipenzi changu, nitafanya nini? Huyu mpuzi kama unavyomsikia hapo, eti anadai kwamba amekuja kuimung'unya. Halafu halina aibu kabisa ili toto jinga kweli. Eti nimekuja kuimung'unya, shenzi kabisa. Nitafanya nini? Na wewe usinitolee macho sasa, niambie, nimjibu nini?
Kwani mlipatana kutembelee siku ya leo?
Hapana, hatujakubaliana hivyo. Huyu kakileta mwenyewe tu, sijui kinamwasha.
Yaani huyu binti hana tofauti kabisa na Bi Kachala. Ni Bi Kachala copyright. Tofauti yao ni kwamba tu Bi Kachala amezeeka, ni lishangazi la enzi na enzi, bibi wa kupitiliza, halafu yeye bado binti mdogo. Sasa kama yeye anahanguka na mahogo wakati bado ni binti mdogo, sijui akizeeka itakuwaje. Litakuwa ni lishangazi lililokubuhi kabisa yani.
Anyway, atajua mwenyewe na upumbavu wake. Sasa tunafanya nini Mwantumu? Maana huyu mpuzi kashafika hapo mlangoni na anataka nimfungulie mlango aingie ndani aje aimung'unye.
Baby, nifungulie mlango basi.
Ase tulia, nitakufungulia.
Utamfungulia nini? Na wewe unamwambia kabisa eti utamfungulia kwa namna gani? Wakati unajua kabisa mwenzako amekuja hapa kwa nia ya kulitafuna hogo. We, hogo langu halitafunwi. Sasa hivi inatosha. Walipolitafuna panatosha, halitafunwi. We mwambie kwamba umelala huko mahututi, huwezi kunyanyuka, hata kubeba kijiko huwezi.
Lakini kumbuka kwamba nilishamwambia kwamba nitamfungulia. Sasa nikimwambia kwamba eti nimelala niko mahututi siwezi kunyanyuka, ataona kabisa hii ni michezo namchezea. Sasa asije akatuharibia kesi huyu.
Kwa hiyo Samu, unataka kuichapa ya Dr. Martha, si ndio? Najua akiingia hapa ndani hata kubali aondoke bila hujaichapa. Lazima uichape.
Hapana baby, haitakuwa hivyo. Mimi nakuahidi haitakuwa hivyo. Nitajitahidi kujitetea, nitamwambia haiwezekani, siko sawa, naumwa hadi nitakapotoka gerezani. Kwa sababu tukianza kumkazia sasa hivi huyu, tukimuonyesha hali ya kwamba tunamsaliti, hatuko sawa na yeye, basi atatuharibia kesi huyu.
Baby, kwa hiyo umegoma kunifungulia jamani.
Nakufungulia Dr. Martha.
Usiniite Dr. Martha, niite sweetheart.
Sawa, nakufungulia sweetheart.
Mi naumia ujue.
Jikaze tu bebi wangu, ni maigizo tu haya, yataisha.
Sawa, mimi nitawapa dakika 5 au dakika 10 za kuongea ongea hapa. Hakikisha unamkazia kiasi kwamba aondoke hapa hajaimung'unya. Sam, narudia tena, hakikisha huyu binti anaondoka hapa hajaimung'unya. Sitaki kabisa kusikia.
Trust me baby, na kuhakikishia ataingia hapa na kutoka bila hata kuimung'unya, na pia nitahakikisha kwamba hanigusi sehemu yoyote ile ambayo ni mali yako. Wewe tu pekee ndo unafaa kunigusa hapo. Kwa hiyo naomba unipishe, vaa nguo, toka nje unipishe.
Nitoke nje tena? Mimi sitoki nje Sam. Nitajichomeka hapa hapo chini ya uvungu. Dakika 5 au 10 sio nyingi. Nitakaa hapo chini ya uvungu, hakikisha humgusi wala hamfanyi chochote kile. Jama, mkifanya kitu, jamani jamani, mtaniona mimi mbaya. Hakikisha hapa anatoka kavu kavu.
Lakini Mwantumu,
Lakini gani tena? Mimi nimekwambia nitazama chini ya uvungu wa kitanda na utasikia nikiongea chochote kile wala nikichapalika chapalika hadi nitakapoona kwamba kuna hali ambayo sio ya kawaida inataka kutendeka.
Sam, nifungulie bwana, nimechoka ujue.
Nenda kamfungulie, mimi naingia uvunguni. Mkuu, huyu mzee vipi tena? Mbona sielewi?
Hilo sio la kuuliza tena. Mimi majibu sina. We mtafutie selo akae.
Mkuu, usiseme tu nimtafutie selo akae. Unamfahamu vizuri huyu ni Nyaudu. Tena huyu ndiye baba yake mzazi wa Shemtoi. Yale mauzauza ya Shemtoi ameyatoa kwa huyu babu. Leo unamleta hapa gerezani unaniambia mimi nimtafutie selo. Hivi wewe unajitaka we baba? Usinitolee macho mkuu, nakuuliza unajitaka ama hujitaki?
Mimi najitaka. Alo, kwa nini nisijitake? Najitaka vizuri tu, ila sasa ndio hivyo, yametokea ya kutokea. Nilikwenda kwa huyu mzee kumkamata kijana Shemtoi kwa sababu kuna matatizo kadha wa kadha ameyafanya. Sasa kwenda kule sijamkuta dogo, nimemkuta mzee wake. Sasa katika kuongea ongea tukapishana kauli, ndio akang'ang'ania huyu mzee kuja huku. Anasema lazima niende gerezani, la sivyo na filimba mtu ulembe. Sasa mimi sikuwa na namna nyingine, nikaamua tu nimlete huku.
Sasa mkuu, mimi nikwambie tu kweli, umeleta kibwengo. Umeleta kibwengo kupitiliza. Kama Shemtoi tu alikuwa anatusumbua hapa ndani, gereza lilikuwa la moto, leo unamleta tena baba yake. Hivi unajua itakuwaje?
Hakuna namna tena hapo, tayari tushayavagaa hivyo. We muonyeshe selo tu aende.
Hapana, we kama unampeleka selo mpeleke mwenyewe. Mimi siwezi kuingia kwenye hii kesi hii ya kwako mkuu.
Wacha ukula nyoke we.
Nini tena?
Nilikuwa nakusikiliza mie mwanzo mwisho, unakaa ukula nyoke fulani hivi wataka kuniletea. Sasa mie nakwambiaje?
Leo hapa selo wanipeleka.
Hapana, sikupeleki.
Nakwambia selo hapa leo wanipeleka, utaona.
We mzee, wewe.
Usininyoshee kidole.
Nakunyoshea tena, nikiona unaongea sana na kunyoshea dole la kati. Nimekwambia hapa leo selo huingii. Rudi ulikotoka, tunawajua vizuri hii familia, mimi siitaki kuiona hapa gerezani.
Manake kidogo ncheke. Sasa wewe bibi wa gereza, nadhani hakuna hata siku moja nilokutia adabu. Leo nakutia adabu wewe. Nakuuliza tena mara ya mwisho. Selo wanipeleka au nipeleki?
Nakupeleka. Woi, nakupeleka baba, ngoja nikakuchukulie sare za gereza.
Kangarubete na umali we. Komando, hai, komando, hai, komando, hai, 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 komando, hai, hai, komando, hoi, komando, hoi, hoi, komando, hai, komando, hai, komando, hai, hai, komando, hai, komando, hai, hai, komando, hoi, komando, hoi, komando, hai, komando, hai, komando, hai, hai, komando, hai, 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 komando, hai, hai, komando, hoi.
Hawa nao hawana lolote, kuja kututilia kelele tu. Mtu mwenyewe amemshindwa. Yaani mababa wazima eti makomando wanashindwa kumdhibiti mtoto mdogo yule Shemtoi, anawapokonya hadi gwanda la jeshi. Hamna kitu hapa. Jamani, keleleni.
Aise, huyo ni nani ambaye anathubutu kuambia makomando keleleni? Yaani kwa hiyo we huoni kwamba sisi tupo kwenye doria, kwenye msako tunamtafuta bwana mdogo Shemtoi?
Asa nyie mnatia kelele, mnataka kunifukuzia wateja, alafu mimi nikae kimya tu nsiseme. Kama ni Shemtoi alishaondoka hapa kitambo sana, hayupo. Nendeni mkamtafute nyumbani kwake, sio hapa tena.
We mama, mdomo utakuponza huo. Bora ukae kimya. Bora ukae kimya kabisa. Hujui majaribu ambayo tumeyapitia sisi kupitia yule bwana mdogo. Sisi tunamtafuta mahali popote yule. Usituwekee mipaka, umesikia we?
Mimi sijawawekea mipaka kwa kweli. Nyie mtafuteni popote tu pale mnapotaka, lakini sisi hatutaki kelele, mnatupigia kelele kwa sababu haiwezekani mtoto mdogo kama yule Shemtoi mnamtafuta kwa wimbo kabisa wa kikomando. Eti komando, yaani mnabweka kabisa wa baba wazima kwa sababu ya yule mtoto mdogo. Nendeni mkamtafute nyumbani kwake.
Kwani anasemaje huyo? Komando, anasemaje huyo mama? Halo, eti anasema sisi tunabweka komando. Yaani we mama, sikiliza nikwambie. Sisi tuko juu ya mamlaka, tunaweza tukakufanya kitu chochote kile na hakuna mtu akukusaidia. Kwa hiyo hebu kuwa na kauli nzuri kwa watu ambao unawajua kabisa ni makatili kupitiliza. Sisi ni makatili ujue.
Ni makatili tena. Wewe Mashavu ndio ukae kimya usiongee kabisa. Mwanaume mzima eti komando, unapokonywa gwanda na mwanaume mwenzako mtoto mdogo kama yule Shemtoi. Hivyo una akili timamu afu unakuja eti mbele yangu unasema we ni katili? Katili mshangazi.
Woi, woi, woi. Aise, vipi tena? Kantukana, kanambia mimi mshangazi. Halo. Mama, usije ukaacha tubadilishe msako, tukakusaka wewe kikamilifu.
Yaani nyie mnajichelewesha bure tu hapa. Hayupo hapa Shemtoi. Na nyie kama mmekuja labda mwanze ugomvi na mimi mwenzenu nina mdomo mchafu, sijazoea kujizuia. Na vile mmedhalilishwa hapa nimeona, kwa kweli sitaweza kuwaheshimu. Nendeni nyumbani kwao mkamtafute huyo Shemtoi, sio hapa.
We unapajua anapoishi?
Mimi sipajui, lakini mkiwauliza watu watawaonyesha.
Eti komando ameshauri twende kwa kina Shemtoi. Aha, basi tuondoke komando. Sawa, tunaenda kwa kina Shemtoi, lakini lile tusi ulontukana bado lipo kichwani. Lazima nitarudi kwa ajili yako.
Kwenda huko mwana kwenda, mimi sikuogopi wala nini.
Nitakuja tena hapa wewe.
We njoo 24 hours, mimi nipo. Peleka koti lako huko kama buchaman.
Hakuna njia nyingine ya kumpata yule bwana mdogo zaidi ya hii. Japo ni njia ya kikulanyokwe, lakini lazima nijikaze. Nitabaki hapa gerezani kama mfungwa hadi siku nitakapompata yule dogo. Najua atarudi tu hapa.
Oya we video queen.
Si huyo.
Video queen dogo na kuita.
We mie sio video queen, ni babayo mzee Zumbe.
Wewe video queen, video queen huyo.